Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maneno ya Yesu Kristo ambayo aliwaachia wosia Wakristo wote duniani ambao watabahatika kuwa sehemu ya kanisa la Mungu. Ilikuwa ni agizo la kuwafanya mataifa yote duniani kumjua Mungu na kumtambua na kuendelea kuwa wanafunzi wa neno la Mungu. Kanisa la Waadventista Sabato Kibumbe lililopo mtaa wa Kiwira, Tukuyu, jijini Mbeya, Tanzania, ni miongoni mwa makanisa ambayo yanatimiza haya, na katika hilo wamefanikiwa kufanya Sabato ya wageni ambayo imekuwa na mvuto kiasi chake katika maeneo ya kanisa lake.
Mimi naitwa Daniel Asubisi Mwaikambo, ni mzee wa kanisa, kiongozi wa kanisa la Kibumbe, na leo tulikuwa na siku moja ya pekee kwa kanisa letu ambayo imeongozwa na shule ya Sabato, Sabato ya ujirani mwema. Hawajafika wote, lakini wageni 24 ndio ambao tumebahatika kuwa nao. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kwa sababu Mungu ameruhusu hao wageni tuweze kushiriki pamoja nao.
Wageni wamekuja wengi sana, tumejifunza nao na tumefurahi sana.
Kwa majina naitwa Ana Daniel. Leo ilikuwa Sabato ya wageni, tumefurahi sana.
Kwa jina naitwa Senyorita Hosea Mwakimbiki.
Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao ndugu zetu wa Sabato waliweza kutukaribisha katika ibada hii. Nimeweza kuhudhuria na kujifunza mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo nimeweza kujifunza ni kwamba tulikuwa tumejifunza kwa habari za Sabato, lakini kiupana tulikuwa hatujapata kuelewa kwamba Sabato ni neno au niseme ni ibada ambayo Mungu alikuwa ameianzisha tangu mwanzo na tulikuwa hatujaisimamia sawasawa na jinsi inavyotakiwa. Na kwa upande wangu nilikuwa nina changamoto kidogo. Kwa upande wa Sabato nilikuwa sijajua hasa zile siku kwamba kuanzia siku ya kwanza inakuwa ni siku ipi na siku ya sita au ya saba inakuwa ni ipi.
Maana naenda kuandalia mahali.
Lakini katika ibada hii nimeweza kujifunza kwamba siku ya kwanza inaanza Jumapili, lakini siku ya saba inakuwa siku ya sita inakuwa mapumziko, lakini siku ya sita inakuwa bado tunaendelea na kazi zetu, lakini siku ya Sabato inakuwa ni siku ya Jumamosi.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe nilipo nanyi muwepo. Fungu la 8 nasema, bali agano hili
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hilo.
ndio nililofanya na nyumba ya wana wa Israeli
Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza ni ile ushirikiano wa Sabato. Wanajitahidi sana kuhamasisha tuweze kujua neno kwa upana, kwamba hata siku ya Jumapili kuna baadhi ya viongozi waliotangulia waliweza kufanya marekebisho wakaiweka siku ya Jumapili kama ni siku ya Sabato.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao,
Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi. Kwa upande wangu nitaendelea kujifunza ili niweze kupata kitu kilicho sahihi na nikafanya maamuzi yaliyo sahihi.
nitaandika katika mioyo yao, nao watakuwa watu wangu
Napenda kumshukuru Mungu katika hili.
nao.
Tunategemea kuwa na mikutano mingine huko mbeleni, kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mwaka huu, lakini tunategemea tena kufanya mingine, na tunaamini kwa neema ya Mungu tutafanikiwa zaidi.
Naitwa Majaliwa John Kyando, ninatokea mtaa wa Kiwira, kanisa la Kibumbe. Nimekuwa nikifanya sabato za wageni mahali pengi, lakini sabato ya leo iliyofanyika hapa kanisani kwetu Kibumbe imekuwa ya kipekee sana. Kwanza kabisa wageni tuliowaalika waliitikia, lakini hata hivyo walikaa kwa utulivu mkubwa sana kufuatilia kila hatua ya somo, na mwishoni hapa kila mmoja amethibitisha kwamba ameelewa vizuri, na watu kama 19 hivi kati yao wameshaamua kuwa sehemu ya kanisa la Mungu. Ni jambo ambalo limetutia moyo sana na kutufurahisha na kuona kwamba kwa kweli Yesu amekuwa akiongea na watu katika kipindi hiki cha mwisho. Ushauri wangu kwa makanisa mengine na maeneo yote ambayo watakuwa wakinifuatilia ama kunisikia hapa, nashauri kwamba wafanye sabato nyingi kwa kadiri wawezavyo, kwa sababu Yesu karibu anarudi. Hivyo tuwe na matukio mengi ambayo yanaweza kusababisha watu kuokolewa.
Haleluya.
Mungu akubariki, usomaji mwema.
Amen.
Mwema, mwema, mwema. Mpe tu nitabadilisha mimi, maana kituo kilikuwa chako. Usomaji mwema.
Kanisa la Kibumbe kama ambavyo mnaliona bado tumekuwa tukiabudia kwenye jengo ambalo halijakamilika, ni la mabanzi, japokuwa tulipendezesha tu kwa kuweka maturubai na kulipamba vizuri kiasi kwamba wageni wakafurahia. Lakini tuna mkakati wa kujenga kanisa hili hapa ambalo kwa sasa bado liko kwenye rinta. Ni kanisa kubwa ni kanisa kubwa ambalo tunategemea hapo mbeleni liwe ni la kudumu la muda mrefu, miaka mingi, kwa sababu idadi tu ya washiriki wa kanisa la Kibumbe wako 30, na hao 30 si wote waliopo. Kwa maana hiyo kanisa kama hili kuja kufikia kuwa na watu wengi itachukua muda mrefu, lakini ni njozi iliyopo. Kwa hiyo tunategemea kulikamilisha. Ilikuwa ni kusudi letu kwamba mwaka huu tukamilishe, na kama Mungu atatusaidia tutalikamilisha, lakini kama hatutalikamilisha basi tufikie hatua ya kupaua. Kwa hiyo tunaomba mtu yeyote ambaye anaweza kawiwa, tutakuwa tayari kuwa pamoja naye katika ujenzi. Ninawashukuru sana washiriki, ninawashukuru sana waumini na kila mmoja aliyehusika katika swala hili, na ninaamini tutazidi kuombeana ili kanisa hili tuweze kujenga. Ikiwezekana, kama mkutano tuliofanya leo kwenye kanisa hilo ambalo bado halijakamilika, mkutano unaofuata tufanyie ndani ya jengo hili, litakuwa ni jambo kubwa la kumpendeza Mungu. Kwa hiyo niwaalikeni na niwashukuru sana waumini kwa tukio la leo, lakini niendelee kuomba kwamba hebu tumwombe Mungu ili atukamilishie njozi ambazo tumezipanga kwa miaka yetu ya mbeleni. Mungu awe nasi, amina.